Mimi kama ninavyofahamika naitwa Vincent Honorati Kigosi almaarufu kama Ray, au pia kuna cheo kingine kimeongezeka naitwa Baba Jaden. Niko hapa kwa ajili ya kutangaza rasmi sinema yangu mpya ambayo so, not niseme yangu, ni sinema ambayo nimeshirikishwa. Nilienda kushutia Zambia. So niko mimi pamoja na Kajala Masanja pamoja na Kesi Kabwita ambaye ni Nigeria imechanganyika na Mzambia. Ni movie nzuri sana. Nadhani Watanzania kwa muda mrefu sana sijatoa movie, nadhani na miaka kama miwili hivi kutokana na jinsi soko jinsi ilivyo. Unapeleka kazi yako kwa Muhindi, unauza hakimiliki yako na kwa huna haki nayo. Lakini hawa wakombozi MPTV wameingia hapa, maana yake wanachukua movie yako kwa muda tu labda miezi 6 wanakurudishia kazi yako. Kwa hiyo unakuwa uuzi copyright yako. Kwa mfano tuna mifano mingi tu sasa hivi. Mama yake Kanumba analia njaa kwa sababu kazi zote zile za mwanae ambazo alizifanya ziko chini ya Muhindi. Kwa hiyo tumeona, tumejifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo MPTV hao wameingia hapa maana yake kuja kutukomboa sisi wasanii, kwamba wanapopeleka movie yako maana yake inakuwa sio mali yao kwa muda tu, kwa kipindi labda miezi 6 au mwaka mmoja inakuwa iko chini yao. Baada ya hapo mtu anaichukua movie wewe mwenyewe. Kwa hiyo sinema inaitwa Imetosha, ni sinema nzuri sana, sijawahi kubahatisha katika upande wa quality pamoja na uchezaji. Na katika hiyo movie nimeigiza kama international player, yani ni mchezaji kama vile Samatta ilivyokuwa kule Genk, na mimi ndo nilienda Zambia kucheza mpira. Sasa yaliyomo humo ni balaa. Mimi sijawahi kubahatisha kwenye kazi zangu. Kwa hiyo ningesema tu wanahabari na Watanzania wote, Imetosha ni movie inayokuja kuleta mabadiliko makubwa sana, kwa sababu nimebadilika, nimecheza kama mchezaji mpira. Kwa hiyo tumetumia viwango vingi, na hata director ni mtu mkubwa sana, nimefanya naye kazi, nimemuona kwa sababu mwenyewe ni director pia. Kwa hiyo ni movie nzuri na napenda Watanzania ikiingia kwenye MPTV. Alafu MPTV ni application ambayo una download tu kwenye simu. Unaingia kwenye Play Store, unaingia unaandika tu pale MPTV unaidownload.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.